Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Bwana, baada ya kuona mambo mengi ambayo yanaendelea mitandaoni, tumeona tumtafute Peter, mmoja kati ya wana ambao wanatupaga madini fulani hivi kuhusu Kings Music, eh? Lakini huaga anazungumzia masuala na muziki wote in general. So tunataka atueleze mambo kadhaa juu ya mambo mengi ambayo tumeona na trend mitandaoni nowadays. Mambo vipi Peter?
Bwana fresh up kama kawa.
Kama kaa. Mbona siku hizi umekuwa na sauti kama Jaiva?
Haipingwi, haipingwi.
Jaiva fulani.
Ah, unajua dunia inaenda hivyo eh. Dunia inaenda hivyo, kwa hiyo basi tukubaliane nayo.
Okay.
Yes my man.
Wewe pia unaipenda sauti ya Jaiva?
Mimi ni asili yangu, unajua yule ana rekodi afu mimi ni asili yangu iko hivyo yani. Yes, yes.
Peter huwaga ni Team Kiba, si ndio?
Of course haipingiki. Damu damu.
Okay, show ya King ya kufunga maadhimisho ya Zanzibar uliona?
Sio nimeona, nimekuwepo mwanzo mpaka mwisho.
Ulikuwepo?
Yes, nimekuwepo mwanzo mpaka mwisho na nimeangalia maudhui na nimeona jinsi gani watu wetu tuko nao, na nilichofurahi ni kitu kimoja tu kwamba Alikiba Zanzibari wanapomsikiza ni kama ni nyumbani tu, hakuna kwa bara wala visiwani. Alikiba amechukuliwa kama yuko nyumbani. So kumbe kuna Wazanzibari ambao wanamhitaji Alikiba, yani kama mko nao kila siku, wao wanamuona na kumsikiliza kila siku kwa sababu ya maudhui alionayo.
Okay.
Yes.
Baada ya King kufunga Mapinduzi Cup, moja kati ya mijadala ambayo ilikuwepo mitandaoni, watu walianza kulinganisha, kufananisha show ya Diamond ambaye ndo alifungua na Alikiba ambaye alifunga. Ipi ilikuwa show kali? Nani alifanya performance kali katika siku hizo mbili tofauti ambazo zote zimefanyika kwenye sherehe moja? Ipi komenti yako wewe? Kwa sababu tunaona media mbalimbali zilichapisha hivyo kwenye mitandao zikiuliza nani ambaye alitisha kinoma noma.
Bwana, kwanza niseme kitu kimoja cha kwanza, nimekubali watu wa Zanzibari kwa jinsi walivyompokea Alikiba, lakini mwisho wa siku moja kwa moja nakubali kwamba Wazanzibari wameamua kuchukua maudhui ya moja kwa moja. Unajua Zanzibari ni moja kati ya kisiwa ambacho kinakubali maadili moja kwa moja. Sasa Alikiba ni moja kati ya watu ambao nishakwambia tangu mwanzo wakati naanza kabisa, bara Alikiba anajulikana vizuri, si tu kwa sababu ya mziki wake, hapana, ila anajulikana kwa sababu ya maudhui alionayo. Wakati ameenda Zanzibari vile vile wengi wamekubali maudhui alionayo. Diamond na Alikiba kweli wamefanya performance kule. Alikiba amefunga, Diamond amefungua, ila wengi wamesema kabisa kama huyu aliyefunga haya mapinduzi angefungua, basi hakika 75% ya Wazanzibari wengi wangeishi katika maadili ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kulingana na uhalisia ambao upo. Ila tunaacha kama lilivyo hilo swala, tunaingia kwenye uhalisia ambao unatakiwa. Alikiba ni moja kati ya watu ambao siku zote wana inspire watu, hakuna kinachopingika, na ndio maana moja kwa moja leo nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuliweka hili wazi. Alikiba ni moja kati ya watu, narudia tena kauli yangu ambayo nilisema tangu mwanzo kwamba Alikiba ni moja kati ya watu ambao wanatakiwa wasikilizwe, hata na mtu ambaye anatakiwa afe kesho, afe kesho asikilize maudhui ya Alikiba alafu anakufa, ili aondoke na ile ladha ambayo yuko nayo Alikiba, kwa sababu ya mambo ambayo yapo yananenwa mle ndani. Alikiba hajawahi kuzungumza mambo ya ushetani. Alikiba hajawahi kuzungumza mambo ambayo yanaweza karibu jamii ambayo tuko nayo. Hilo nalirudia tena leo hii mara ya pili. Umenielewa sijui? Kosa uhalisia wa Alikiba alipofunga Mapinduzi Cup liko wazi, hakuna anayelipinga. Mchapo uchapwa, fimbo aliyochapiwa Singida ndio aliyochapiwa ndugu yetu ambaye ni Mla Simba mpaka muda huu. Mambo yameenda sawa au nakosea?
Okay. Nadhani labda katika kujibu unaweza kuwa ulizunguka sana watu wakashindwa kupata jibu lako kwa haraka lilikuwa linamaanisha nini. Unasemaje kati ya show, kati ya performance ya kufungua Mapinduzi na performance ya kufunga Mapinduzi, ipi ilikuwa performance bora?
Performance bora ni ile ambayo imeonekana mpaka saizi kwamba Mlandege amemla Mla Simba. Hiyo ndio performance bora, kwa sababu tumefungia hapo, au kuna namna nyingine ambayo
Mimi naulizia performance ya Kiba na Mondi.
Okay, performance ya Kiba ni bora kuliko zote kwa sababu ni force, umeni force.
Performance ya Kiba. Kwa hiyo naona kama unawakandia Simba hivi kwa sababu wewe mwana.
Sina maana hiyo, sina maana hiyo, ila performance bora kati ya ile ya aliyefungua na aliyefunga iko wazi. Umenielewa? Fimbo uliomchapia mwenzio ndio inakuchapa wewe. Hiyo ndio performance bora kuliko zote.
Iko wazi bro. I think
Kwa hiyo nataka kumaanisha Mapinduzi Cup performance bora ni Simba kufungwa na Mlandege.
Asina maana hiyo, ila performance bora ni Mlandege kumla Simba. Unajua mtu kishazoea kula vinyama vidogo vidogo kafikia tu kula kilo 240 sio jambo dogo bro.
Okay. Kipindi Simba inafungwa, wewe ulikuwa kwenye mudi gani?
Bro, nikupe siri moja tu kwamba mimi ni mfuatiliaji wa vizuri wa mashindano yoyote ambayo yanatokea Tanzania, iwe Mapinduzi iwe bara, niko directly sawa. Wakati Simba anafungwa goli moja la kiufundi ambao limenyooka, halina pepesi pepesi, unaelewa sio? Pepesi pepesi bro, hebu nielewe ninachokwambia, halina pepesu pepesu, umenielewa? Tofauti na yale yaliyopita dakika 120, 110, 110 na ngapi, umenielewa? Goli limefungwa dakika za mwanzo kabisa bro, na mfungaji bora, watoto mmoja wamenyooka kwenye ufungaji na wanacheza mpira ambao unaeleweka. Ukizungumza kiungo kiko kiungo kweli, forward yuko forward kweli, winga yuko winga kweli, kumi na namba 7 yuko namba 7 kweli, kiungo nani wing nani beki yuko beki kweli, umenielewa sio? Amefungwa goli moja limenyooka, linaeleweka, hakuna anayebisha. Goli limefungwa dakika ngapi na mpira umeweka dakika ngapi?
Okay, hebu naomba tuachane na ya mpira. Romy Jons, kakake Diamond na ni official DJ wa Diamond Platnumz. Jana aliachia video clip ambayo aliposti kupitia Instagram yake kwenye upande wa Insta story. Alikuwa anacheza na kuimba wimbo wa Lala wa B2K featuring Vanillah Music. Unajua Vanilla ni damu ya Alikiba na watu wengi washachukuliaga kwamba Alikiba sio la Diamond. So watu kumuona kakake Diamond hawakumchukulia kikazi kama DJ, watu walimchukulia kama kaka yake Diamond anaucheza wimbo wa Vanilla. Hii inakuwaje? Leo kupitia kipindi cha Times FM wamemcheki, wakamuuliza vipi, mbona kama tena umeanza kucheza nyimbo za upande mwingine, ndugu yako hawezi kukumind kinamna fulani? Akasema ndugu yangu hawezi kunimind kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida, na alikofika Diamond ni pakubwa sana, sio mtu tena wa kumind mtu wa karibu yake kumposti Alikiba au kuposti wimbo wa Vanillah Music. Vipi kwanza wewe, nahisi itakuwa like surprise kwako. Umejisikiaje baada ya kusikia kwamba Romy Jons aliucheza wimbo wa B2K na Vanilla?
Kweli ukweli ubakie pale pale, ukweli ubakie pale pale. Diamond anahitaji kuwa karibu na Alikiba sana, lakini ukweli ubakie pale pale pia kwamba uhalisia na artificial ni vitu vili tofauti. Mziki mzuri unachezwa popote pale, mziki mzuri unachezwa popote pale, na ndio maana Romy Jons ni mwanamuziki mzuri, ni DJ mzuri, anavyo play ngoma anajua watu wake wanataka kitu gani. Ameshakaa kwenye majukwaa tofauti tofauti, anaelewa kwamba watu wakipiga ngoma fulani wanaitika, akipiga ngoma fulani wanatulia. Umeelewa? Kitendo cha kupiga ngoma ya Vanilla wakajua watu wanafanyaje, kitendo cha kucheza ngoma ya Vanilla watu wakajua wafanyaje, na yeye mwenyewe anajua ame encourage watu wengi sana tofauti tofauti. Umeelewa? Si tu kwa sababu Vanilla amefanya ngoma na B2K, no. Nikupe siri moja ambayo wewe huwezi kuijua mpaka muda huu. Sawa? Vanilla ana jiwe moja hatari sana, tunafungia mwaka na kufungulia mwaka.
Hilo jiwe umelisikia wapi?
Oa bro, hilo jiwe nakupa siri moja, sikupi mimi ujue mpaka muda huu. Ingia mtandaoni. Ingia mtandaoni utalikuta mwenyewe. Linafungua mwaka na kufunga mwaka. Kuna pumbavu pumbavu wengine ambao wanakuja kuja kwenye mziki wanaleta viburi, wanatakiwa wakae pembeni. Liko wazi hilo. Oa wewe, huyo Vanilla.
Hapo umesema kwamba Diamond anahitaji kuwa karibu na Alikiba leo kesho. Wewe ulijuaje kwamba Mondi anahitaji kuwa karibu na Alikiba?
Bro, nikupe siri moja ni kwamba asizungumzi katika hali ya utofauti, ila anazungumza uhalisia uliopo. Mfanyabiashara anahitaji kuwa na mtu ambaye ana biashara yake. Sawa eh?
Kwa hiyo Mondi ni mfanyabiashara.
Diamond ni mfanyabiashara. Diamond ni mfanyabiashara, lakini Alikiba ni mtu mwenye biashara yake. Kuna Vanilla pale ndani bro, anaandika dunia nyingine. Vanilla angekaa leo hii na Burna Boy, I'm telling you the truth, angekaa na Burna Boy leo hii, Vanilla sio kwa Kings pale. I'm telling you the truth.
Angekana?
Burna Boy sio kwa Kings, hiyo iko wazi.
Okay.
I'm telling you. Issue iliyopo, clip moja iko mtandaoni, yeyote anayesikia muda huu anaweza kaenda akaicheki. Vanilla yuko studio, ana kitu chake, sawa, ana kitu chake kiko mtandaoni, kina trend Instagram pale. Mwanamke yeyote ambaye anajua kusikiza mziki mzuri anaweza akapata kitu, akapata test ile, alafu akajua Pozen P au mjukuu wa chifu anamaanisha nini. Unanielewa sio? Alafu Kuna mwanamke ambaye anajua mapenzi yanauma kiasi gani, anaweza akasikiza ile clip afu akajua mjukuu wa chifu yuko sahihi. Bro, I'm telling you, mimi nawaacha watu waangalie wenyewe, mimi sitaki kwa surprise leo hii hapa. Ila wajanja ambao wanaelewa kwamba Vanillah anafanya nini watakuwa wameshaingia mtandaoni muda mrefu wakati sisi tunafanya interview hapa.
Lakini sasa boko ambalo wametoa sasa, RJ the DJ akiwa anahojiwa leo amesema kwamba alikuwa hajuagi kama Vanillah ni msanii wa Alikiba.
Umeelewa? That's bullshit. That's bullshit. DJ mkali huwezi ukashindwa kujua idadi ya wasanii Tanzania au ukashindwa kujua wasanii wanaoandika mziki mzuri Tanzania.
Anamjua Vanillah kwamba ni msanii wa Tanzania na anaandika mziki mzuri, lakini alikuwa hajui kama yuko chini, yani alikuwa hajui kama ni msanii wa record label ya Kings Music.
Sasa haikuwa anajua msanii wa record gani? Record gani? WCB au wapi? Au kwa Bana Boy au kwa KCE au kwa wapi?
Labda hapo ndio unaweza kutujulisha wewe.
Labda kama alikuwa anajua KCE tujue, lakini kama alikuwa anajua WCB maana yake amejua uwezo ule uliopo mle ndani sio wa kawaida bro, kwa sababu unajua wasanii wa Kings Music wanajua kuandika, wanajua kuimba, wanajua kutembea na nota, unanielewa sio? So hiyo issue inaweza kama imemchanganya, hatuwezi kujua hilo.
Nataka kumaanisha kwamba ye kusema alikuwa hajui kwamba ni msanii wa Alikiba, alikuwa anajikosha tu au
It means kwamba msanii ni mkubwa kuliko alivyokuwa anafikiria yeye. Inawezekana Vanillah ni mkubwa kuliko Kings, hilo hatulielewi, lakini either unajua WCB sasa ameokota wasanii wadogo wadogo. Mimi siongei hapo, ameokota wasanii wadogo wadogo, lakini kwenye mashairi huenda wametofautiana na kitu ambacho kimetolewa na Vanillah. Iko wazi hiyo, hakuna anayepinga mpaka muda huu. Vanillah akatoa mziki mzuri sana ambao unatakiwa kutoka mwaka huu 2024.
unaweza kumlinganisha Vanillah na D Voice labda?
Uwezo ukaniambia upumbavu kama wafu nikakuelewa. Iko wazi. Uwezo ukanilinganisha na D Voice mwimba taarabu. Unasikiliza mara tatu mara nne ndio upate maudhui ya usema ya muziki. Hebu sikiliza verse ya kwanza tu ya Vanillah na mistari miwili ya Vanillah. Verse ya kwanza ya Vanillah au mistari miwili ya Vanillah unapata muziki unaoeleweka.
Okay, just tumjibu sasa Romy Jons. Unamwambiaje kwa hiyo kauli ya kwamba alikuwa hajui kama Vanillah ni msanii wa Alikiba?
Anachotakiwa kufanya kitu kimoja, aelewe wazi kabisa kwamba Kings Music hawabahatishi muziki wao, wanafanya vitu vizuri, ndio maana tuanzia down to the up.
Okay, asante.
Yes, tuko pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.